Kuna ule mdada kule pembeni mwenye amevaa nyeusi nyuma yako,
There is a lady there in black cloth at the back there.
una roho ya kugombana na watu na hii ni shida.
You have a spirit of confronting with people.
Yeah. Usipotembea kwa haraka unabii unahama.
Be faster.
Why kuna shida unajikuta unaingia kwenye mafarakano na uyajui.
Why do you have problems with people?
Kuna issue ya mtu mmoja Muislamu, mwanaume wa Kiislamu alikuwa approach na alikuwa ni like kama ni mtu kama mtu wa dini, and huyu mtu ulimkataa, na hii mahali kuna shida kwako, na ndio maana fursa yoyote inaweza kutokea, iwe ni ya pesa, kunatokea vita, na hiyo vita haitokei ile jambo ya fedha. Anani ya mgongo wako upande wangu wa kushoto kuna kovu kubwa liko mahali hapo, limegeuka upande huu kama alama ya love, kopa la love liko mgongoni mwako, na ili eneo kuna shida, ndio maana unaingia kwenye migogoro. So hili ni lango kubwa sana ambalo kuna mtu mmoja ni kijijini, ni mwanaume mzee, huu ni chanzo, alikuwa anakuita mke wake, alikuwa anakuita mke wake wakati ukiwa mdogo, na huyu mbabu ameshakufa, na hili ndio sababu ya hizi mapito zote na hizi vita zote unaweza pita. Unaweza tuambia zaidi na ile magombano na ile mashida unapitia?
Kwa upande wangu ni kweli malumbano yamekuwa mengi, hata sijui chanzo ni nini. Na kuhusiana na swala huko zamani nilikuwa naitwa mke wangu na wababu ni wengi. Sasa
Mbabu mmoja ambaye alikuwa na mwanya black, mwanaume mmoja mweusi, na alishakufa tayari.
bado sijamkumbuka baba.
Nyumba yake ilikuwa imezingirwa na fence ya maua, fence ndogo ya maua ambayo ilikuwa imezingira kwenye nyumba ya kwake. Kulikuwa na nyumba mbili, moja mbili kwenye nyumba ya kwake. Alikuwa ni mwanaume mzee na alikuwa anakuita hii jina. Hapo mahali ndio chanzo cha tatizo. Unaweza tuambia zaidi?
Ninachokumbuka kwamba ni kweli kuna huyo mbaba ambaye alikuwa ananiita hivyo mke wangu, lakini sasa yani sina kumbukumbu hivyo kwa sababu ni wengi.
Hapo ni chanzo. Ndio maana hata last week uliingia kwenye mgogoro na mtu.
Ni kweli baba.
Unajikuta unaingia kwenye migogoro kwa sababu ya hili jini ambalo chanzo chake ni ule babu na huyu mtu ambaye ni Muislamu ambaye ni like kama ni ustadhi ambaye alikuwa tongoza uwe naye kwenye mahusiano na ukuwa naye. Hiyo ni shida.
Ni kweli baba.
Unaweza tuambia zaidi huyo mwanaume?
Maana wanaume ambao ni Waislamu ambao wapo kwenye dini zaidi ni wengi. Sasa nashindwa hata kuelewa.
Mtu mmoja alikuja kwa kabisa, lakini alikueleza ukweli kwamba ana mke na mtoto na wameachana, lakini hukukubali kuingia naye kwenye relationship.
Naomba unisaidie.
Hapo kuna shida.
Ni kweli.
Tuambie,
Nilikataa, lakini wazazi wangu walinishinikiza.
walifanyaje?
Walishinikiza.
Walikushinikiza ukawa naye mkaachana, ama imekuwaje?
Ni kweli. Ndiyo. Sikuachana naye.
Ila
Bado nipo naye.
unafanyaje?
Naomba unisaidie.
Kuna mtu mmoja anaitwa Daniel. Hapo nyuma ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, ila ni Mkristo. Unaweza tuambia? Na Daniel ndiye mwanaume sahihi. Hawa wote ni tatizo, na ndio maana unaingia kwenye shida. Na issue usipotolewa kwenye hizi changamoto, issue uchumi itakuwa ni shida.
Nisaidie. Ni kweli.
Chochote utakachokifanya utakuwa ombaomba,
Ni kweli baba.
kwa sababu ndio hali unayopitia. Lakini chanzo ni nani? Ni ule mbabu na aliyevuta na Hawa. Lakini mume wako anaitwa Daniel. Daniel, kwa nini mmeachana naye?
Ni mahusiano tu ambayo yalipita.
Ikawaje?
Yaani sikuweka akilini kwa sababu yani nilikuwa si wazivu sana.
Umeona situation unayopitia hapa ulipo, vitu unazopitia.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa sababu unakuona uko mahali ukiwa umekaa pembezoni mwa kitanda, Ukiwa na uchungu mkubwa wa maumivu ndani ya moyo wako, na inafikia hatua katikati ya uchungu hakuna kubembelezwa kama mwanamke na mwanaume ambaye uko naye, hakuna chochote, bali kuna baki maumivu tu ndani ya moyo wako.
Ni kweli baba. Ni kweli baba. Ni kweli.
Sometime unakuona ukisema kwamba kama ingekuwa sio hawa wazazi wangu, ningeamua kutoka kwenye hii ndoa, kwenye nyumba ambayo unapitia.
Ni kweli.
Akatokea kuna mtu mmoja ni mwanaume ambaye unawasiliana naye, yuko nje na Dar es Salaam, na huyu anaweza kuwa jaribu la anguko lako,
Ni kweli baba.
ambaye anakutaka
Ni kweli.
ni jaribu.
Baba, naomba nisaidie.
Mfumo wako wa kimaisha umeharibika, wako kuangalia kuna kopa ya love ambayo baba alikuwekea, na hii kopa ya love ndio source ya shida. Ndio maana unaweza ukakaa na mtu ukajikuta unampenda, ama umekutana naye ukavutiwa na yeye,
Ni kweli.
yaani ukapata hisia za kimwili za kutaka kuwa naye hata kama tumepishana.
Ni kweli.
Hususan ukikutana na mwanaume ambaye kuna mwanaume mmoja ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, kuna marashi ambayo alikuwa na marashi mazuri sana zamani kidogo. Hao marashi ukisha kutana na mwanaume wa aina hiyo unajikuta unapata feelings na huyo mtu mwanaume. Yes. Yes.
Nisaidie baba.
Wakakuangalia, mwangalieni, kuna kopa ya love kwenye mgongo wake. Hii kopa ya love kwenye mgongo wake ndio inayoamua maisha kwake na mvurugiko wa maisha yake sasa hivi. Tunafanya haraka haraka. Napita hapo tu. Fanyeni haraka haraka. Ehe, tuambie umeona nini?
Tumeona alama nyeusi mgongoni ya kopa.
Ya kopa. Wewe umeiona?
Amina.
Mama ipo chini kabisa.
Una ndugu yako hapa? Una ndugu?
Na jirani yangu.
Sasa jirani anaweza akajua habari zako, njoo. Inua mikono. Wewe unampenda Mungu, lakini unajua issue iliyoko ndani yako.
Saidie baba.
Tip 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 tip, yani ueleweki mpaka usimame.
Amen.
Inua mikono tumuombe huyu baba.
She's being set free from the spirit of an old man. The spirit of an old man behind her back. In the name of Jesus. She's being set free now. She's being set free in the name of Jesus.
Free. Free.
She's being delivered.
Free.
She's being delivered from the spirit of an old man. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. She's being delivered. She's being delivered in the name of Jesus.
Amen. Nenda kaangalia. Imeisha kaka yetu.